Kwa majina naitwa Kabula Enoch Shitobelo, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza. Niko hapa kuitikia wito wa ukosefu au wa upungufu wa madarasa ya watoto. Hii shule ya msingi ya wilayani Misungwi, shule inayoitwa Mbela, imekuwa na upungufu mkubwa kidogo kutokana na tamko la serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kusema kwamba kuanzia msingi mpaka sekondari mpaka form 6 shule bure. Mwitikio wa wazazi umekuwa mkubwa, wameleta watoto wao kwa wingi sana mashuleni, ambayo pia ni mafanikio kwa nchi yetu katika sekta ya elimu. Ni mafanikio makubwa kwa sababu sasa watoto hawakai manyumbani bali wanaletwa shule kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo sasa mafuriko hayo yamekuwa makubwa kiasi kwamba kupelekea kwamba watoto walikuwa madarasani wako labda 40 au 35 mpaka 60. Sasa watoto wamefikia 280, vyumba vingine vina watoto 260, 270. Kwa hiyo ongezeko ni kubwa mno, yani imekuwa ni mafuriko. Sasa kilio hiki kimekuwa kikubwa na sisi kikatufikia kutokana kwa mkuu wa mkoa wetu amekisikia na ameliona jambo hili ni gumu, na wabunge pia, mbunge wa hapa ndugu Alexander Mnyeti pia kilio hicho kimemgusa, na mimi kama mbunge wa viti maalum, mwakilishi wa kina mama bungeni, nikaguswa kama mama, kama mzazi, nikaja kuona watoto wale wanavokaa, watoto 280 wameshonana wengi mno, kiasi kwamba hata madawati yaliyokuwa mle ndani imebidi yatolewe nje ili angalau watoto hao 280 au 270 waweze angalau kukaa kidogo na mwalimu aweze kuwafundisha hata wakapata uelewa. Lakini japo ni ngumu mwalimu mmoja kufundisha watoto 280 wakapata uelewa mzuri, sisi kwa kweli tumeguswa, na mimi kama mwanamke nimeguswa kwamba kila wilaya nitatembea na kampeni hii ya uzalendo kwanza. Kwa kweli ni kama ikiwa mwananchi wa Mwanza na mama wa Mwanza na mwakilishi bungeni wa wanawake, imeniuma kama mzazi nilivyoona watoto hawa wakisoma katika darasa walivyojazana. Nimeamua kuchangia matofali 400 kila wilaya, kila shule ya wilaya moja moja yenye matatizo kama haya, ili angalau tusogeze ujenzi huu. Na leo tuko hapa kuanzia saa 11 alfajiri, tuko tumechimba msingi na wananchi wamejitokeza kwa wingi wakimuunga Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Tanzania. Mama huyu anafanya kazi kubwa sana. Kwanza ameleta maendeleo makubwa sana mkoani Mwanza. Tumeona meli kubwa za kisasa zinatengenezwa, daraja la Kigongo linatengenezwa, la Busisi hapa, mambo mengi, shule za Uviko, vitu vingi, masoko ya kisasa, stendi mbalimbali zinatengenezwa mkoani kwetu Mwanza. Kwa kweli tuseme nini juu ya Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kwa kweli wito wangu na ombi langu kubwa kwa wananchi wa Mwanza, ninawaomba tumuunge mama yetu Mama Samia Suluhu mkono kwa aina yoyote. Tumuunge mkono kwa sababu mama huyu anatupenda na anaipigania nchi. Hebu tuangalie kama Royal Tour. Nchi yetu ilikuwa imepoa, lakini sasa nchi imechangamka, biashara zimerudi. Yeyote yule mtalii akiingia nchini, mama ntilie atauza chakula, boda boda atapakia watu, taxi pale atamchukua mteja kutokea pale airport, mwenye sim card atauza, vocha atauza, kila kitu kinaenda. Kwa kweli mama huyu tumpe nini zaidi ya kumuunga mkono na kumsapoti kwa hali na mali na kumpa kula nyingi 2020 mwaka 2025. Kwa kweli ninawaomba sana wananchi wajitokeze na tumuunge mkono, tuache mambo ya ushabiki yasiyokuwa na maana. Mama huyu anafanya kazi tena kubwa zenye kuonekana, zenye maendeleo makubwa katika taifa letu. Kwa kweli faida ni kubwa mno katika taifa letu kwa kuwa na rais kama huyu. Mama yetu ni mwema, mama yetu anafanya kazi halali kwa ajili ya Watanzania.